Kamoja haka. Haka kamoja ka leo kamewauma kwelikweli kuliko zile tano. Kanauma kamoja haka. Unajua kama una matumaini hivi. Kama una matumaini hivi, alafu ta kananasia. Wewe hujui utamu wa kamoja jeni. Kamoja kamwishoni. Kamoja kamwishoni hujui utamu wake. Kamewauma haka kagoli. Kuliko zile tano. Haki ya Mungu nawaambia kamewauma kuliko zile tano. Coast ni timu yenye vijana wapi ambao wanatafuta kutoka. Kwa hiyo platform kama hii ambao unakwenda kucheza dhidi ya Maxi Mpia Nzengeli, dhidi ya Pacome Zouzoua, dhidi ya Khalid Aucho daktari wa mpira, lazima ujiongeze. Kubwa ambalo wamefanya leo Coast ni kujiongeza vijana hao. Wamekimbia zaidi na kuhakikishieni vijana wa Coast waliocheza leo kama wangecheza mechi Jumamosi wangekufa hata 10. Wametumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanaizuia Yanga. Ni jambo la kawaida kwenye football, timu ndogo unakutana na timu kubwa, alafu timu kubwa imetoka kumpiga mtu goli 5, lazima uje ujitolee kwa 100%. Kwa hiyo mimi sinawapongeza, it's football na tulitegemea upinzani wa aina hii kutoka kwao. Ni kitu cha ushindani. Wewe kwenye pitch bwana, wakikutana mechi kama hizi ambazo zina intensity kubwa, ni vitu vya kawaida kabisa hivyo wachezaji purukushani za hapa na pale, kutoleana maneno. Kwa sababu unacheza mpira, unavielewa, wala sio vitu vya kusema uvijadili sana. Ya kwenye pitch yanaishia kwenye pitch pale. Ina maana nyota taa kijani imewaka. Taa kijani imewaka. Sasa tunakwenda mdogo mdogo kuendelea kupunguza point tukae vizuri. Tumemaliza mechi yetu na Coast, ligi inakwenda kusimama hapa kwa wiki mbili, na sisi kama Yanga sasa ni rasmi niwatangazie mashabiki na wanachama wa Yanga, sherehe za goli 5 ndo zinaanza rasmi leo. Tulikuwa hatujasherehekea kabisa, tulikuwa tumekaa kimya, na kama mliona tuna furaha basi tulikuwa tunadokoa dokoa kidogo. Kuanzia leo sasa nawatangazia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, sherehe za hamsa zinaanza rasmi. Taarifa nilizokuwa nazo, tuna ng'ombe 10 mpaka sasa hivi. Tuna ng'ombe 10 tumepewa kama zawadi. Kwa hiyo tunaandaa utaratibu, kama sio Jumapili nitawatangazia rasmi. Wana Yanga tutakutana Jangwani kunywa supu asubuhi kwa ajili ya kusherehekea hizi.
Mnachinja tayari.
Tutachinja ng'ombe, tutakunywa supu. Yaani kila mwana Yanga atoke nyumbani kwake na mandazi, atoke na chapati, atoke na vitumbua, atoke na mikate, supu ataikuta Jangwani. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Ninawapa hii mapema, wana Yanga wajiandae. Jumapili pale Benjamin Mkapa tunakwenda kunywa supu.
Ali, ulisema dakika ya 5 ya mchezo msimame na kila mwananchi aonyeshe ishara ya ile 5, kumaanisha kwamba 5 ambazo mmempiga mtani wenu Simba Sports Club.
Tusogee huku.
Na nimeona kwenye mitandao baadhi waliposti hiyo kitu. Wewe ulichukuliaje?
Of course ni jambo tulikubaliana kama wananchi kwamba ifika dakika 5 ya mchezo wa leo tutoe heshima kwa wachezaji wetu kwa jambo ambalo walipambania Benjamin Mkapa. Hapa Mkwakwani umeona watu walisimama wakatoa heshima dakika 5, na naamini tumetoa namba ya WhatsApp, tutapata video nyingi na tutaziposti zote kuhakikisha sherehe za kitaifa sasa za goli 5, sherehe za kitaifa za goli 5 ndio zinakwenda kuanza. Lengo kuu ni kuwapongeza wachezaji wetu kwa goli 5 ambazo wamemkanda mtu. Kwa hiyo tumeanza leo na nimewambia rasmi ndo tumeanza sherehe sasa. Kwa hiyo mwana Yanga pote ulipo, jua kabisa umeingia kwenye kipindi cha sikukuu. Sherehe ndo zimeanza sasa. Tutakuwa na matukio mengi sana. Hapa nimewapa moja la supu, tutakula supu Jangwani, lakini tutakuwa na matukio mengi sana. Tutahakikisha wiki hizi mbili zikimalizika, kila shabiki wa Kolo ameitembelea pharmacy kutafuta dawa ya maumivu. Hatutaacha kiungo chochote cha Kolo kiwe salama wiki hii. Ni international goalkeeper, ni goalkeeper ambaye wanasema ni bongo bahati mbaya, ana uwezo mkubwa. Alikuwa na injury, amerejea vizuri sasa hivi, umeona confidence yake, na bahati nzuri leo pia si jana ameitwa timu ya taifa. Kwa hiyo ni kijana ambaye mimi niliandika siku moja kwamba in future hii AFCON 2020 ngapi inayokuja ya nyumbani, Msheni miongoni mwa goalkeeper ambao tutawategemea kwenye michuano hiyo inshallah.
Tukio lake umeliona uwanjani leo? Apiga chenga.
Piga chenga.
Vibaya mno.
Anasa walikuwa wanamjua watu wa Mkwakwani. Kwa hiyo alikuwa akikaa kule wanamuitaita. Kwa hiyo maana anaenda huko anarudi huko, anafanya mazoezi kidogo. Sababu walikuwa wanampiga sana kelele kule golini kwao kule.
Sawa, Young Africans kuita kutoa wachezaji wengi kuitwa timu ya taifa. Hii kwani inakuwa ni faraja kiasi gani?
Hii ni jambo ambalo linathibitisha kwa vitendo scouting ambao tuko nayo kwenye kutafuta wachezaji wazuri. Malipo yake ndo haya. Sisi huwa hatuendi sokoni kutafuta wachezaji kwa ajili ya kufurahisha mashabiki kwenye kipindi cha usajili. Tunakwenda sokoni kuifurahisha timu yetu muda wote wa msimu. Wakati tunasajili, Watu walikuwa wanaona kama sisi tunafanya comedy hivi, lakini sasa hivi tofauti imeanza kuonekana, na sio tofauti ndogo, tofauti kubwa kweli kweli kati ya wacheza mpira. Kwanza kabla ya yote, ndugu zetu Namungo Football Club wamesema sisi tulicheza na Namungo, sasa hivi wao wanapita kwa mwendo wa fisi, wanapitia mizoga yetu.
Naam.
Kwa hiyo naamini nitakuwepo uwanja wa Uhuru kwa support ndugu zangu wa Namungo kupitia mzoga wetu.
Mtakuwepo. Mtakuwepo.
Nitakuwepo inshallah. Wamesema Namungo wametupa uungwana kwamba wao kazi yao sasa hivi wapo kama fisi, wanapitia mizoga ya Yanga yote.
Ushakuwa ndugu zako sasa hivi na Mungu.
Wameanza na Azam wakaupitia. Kuna mzoga tuliuacha juzi nao wanautamani. Naona nikashuhudie wakiupitia. Bana gari narudi nyuma ndugu zangu.
Mzee Kamwe amekublock bwana.
Mzee Kamwe nimwambie hata baki salama.
Ukimaanisha?
Hata baki salama.
Ukiwa na maana gani?
Yaani kuniblock sio mimi mwisho wa kuonana naye. Nimemwandalia zawadi yake na itamfikia.
Zawadi gani au surprise?
Ujumbe ataupata tu. Yaani ale tano ajifiche. Ataupata tu ujumbe kivyo vyote vile.
Na ulikuwa na maana gani kusema kwamba bado hajasema?
Sasa bado. Sababu tuna hizi wiki mbili nimewambia za sherehe hizi. Mtashuhudia, nitakuwa nawaalika kila siku. Na yeye wiki mbili mfululizo hizi mpaka tutapokwenda mechi ya kimataifa Algeria ndio tutapumzika.
Kwa hiyo wiki mbili mfululizo.
Sio kuacha, tutapumzika. Lakini hizi wiki mbili ambazo ligi imesimama ndio rasmi Yanga tunaanza kusherehekea sasa. Na ni sherehe za kitaifa za goli 5. Kwa hiyo tutakuwa na matukio mengi mengi ambayo tutayafanya kwenye hizi wiki mbili.
Na mjua ratiba zako.
Mzee Kamwe bado hujasema.
Ali
Tabu iko pale pale. Ameniblock simpati, lakini ajue huo sio mwisho wa kuonana. Tamtafuta tu kivyo vyote vile, atakutana naye. Haiwezekani yale tano afu ajifiche. Haiwezekani. Ujumbe ataupata.
sawa, Ali kumfunga tano haijaanzia kwa Simba, ilikuwa kwa KMC, lakini pia JKT Tanzania na Asas kutoka Djibouti. Lakini kwa nini mmeamua kuzindua ule mnara wa 5G baada ya kumfunga mtani wenu Simba?
Kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya dabi na wao walizindua free wifi pale Benjamin Mkapa. Ndio siku ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan alitaka kwenda kuona kinachokwenda kutokea baada ya ukarabati uliofanyika. Kwa hiyo sisi kutokea pale tunakwenda kusherehekea sasa ule mnara ambao tuliupandisha. Inakuwa ni sherehe za kitaifa. Kwa hiyo hii supu tutakayoiandaa liko bakuli moja tutalipeleka Ikulu. Bakuli la mama tutampelekea, bakuli la supu.
Kuli.
Ng'ombe tutakuwa na supu pa minyama ya kutosha tutalipeleka Ikulu. Mama supu hiyo. Poza kona wewe.
Niliona kaka yangu Steve alikuwa anafuatilia sana ili jambo, ng'ombe wenu Steve Nyerere.
Steve gani?
Ng'ombe wenu mpate.
Wapo 10. Mheshimiwa Paul Makonda tumshukuru sana. Tumwambie tuna mpango wa kufanya hii party Jumapili. Kwa wale kau kau wawai. Wawai. Na Mheshimiwa Paul Makonda sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo tunaamini hataleta ndama, ataleta ng'ombe. Unaelewa? Tunataka tupate mang'ombe pale Jangwani tukichinja, tunywe supu wote. Wote. Kwa hiyo nimwambia wana Yanga Jumapili asubuhi kila mtu aje na chapati yake, aje na mandazi yake, aje na vitumbua vyake, supu tutaitoa sisi pale free.
Neno la
Sawa.
Na hiyo Jumapili wakati supu inapikwa pale Jangwani, wakati supu inapikwa saa 1 asubuhi tutakuwa na matembezi ya hisani.
kumwambia.
Tutaanza pale Jangwani, hatutakimbia, ni matembezi. Tutaanza Jangwani, tutatembea njia ya Msimbazi mpaka Matafu, tutageuka, tutarudi. Tukiwa njiani tutakuwa tunawasalimia kila tunayokutana naye.
Kwa nini Msimbazi?
Haba ndo njia ile Jangwani Ani njia ile matembezi ya hisani.
Kwa nini vituo vingi Kwa nini msipite hata huku haya?
Jangwani tutapita Msimbazi, tutageuka kwenye Matafu, tutarudi, tutakuwa tunawasalimia kila tutana naye njiani, alafu tukirudi tunakuja kunywa supu.
Sawa.
Ng'ombe 10, hiyo ng'ombe 10 wewe. Ng'ombe mmoja analisha watu karibia 600. Tuna ng'ombe 10.
10 jamani.
Yaani tungeamua kuja nao hapa Mkwakwani wote wanakunywa supu leo wote hapa.
Kazi itakuwepo.
Jumapili Jangwani supu. Jamani mje jamani Jangwani. Waini kuna supu ya kutosha Jumapili. Beba tu chapati. Bakuli zipo. Wewe njoo na chapati yako, andazi, kitumbua, beba supu pale. Na nyie mje na vitafunio vyenu mbebe.
Ali,
Supu mtaipata pale.
nataka nikukumbushe kitu.
Lazima kila mtu aonje. Nyie si mlikuwepo au kila aliyekuwa hai anaonja ule utamu wa tano.
Kama pilau ulivyozungumza mwanzoni.
Baada ya supu kuna pilau. Mdogo mdogo. Wewe usio na haraka. Baada ya supu, supu ya asubuhi, alafu kuna pilau.
Kwenye charity pale tuliona Engineer Hersi Said alizungumza baada ya kusign ile 5G, nikamuuliza kwa nini 5G, akasema yapo mengi yanakuja. Unaweza ukatubia siri?
Siri nimeiba hilo moja la Jumapili. Lakini Jumatatu pia kuna tukio lingine. Yaani tuna matukio series tumeyatengeneza hivi.
Kwa hiyo 5G na series yake.
Ina series yake.
Nimeona kuna mtu ametoa CD.
Ndio maana nimekuambia baada ya wiki mbili kumalizika, tutahakikisha kila shabiki wa Kolo ameenda pharmacy kutafuta dawa ya maumivu. Kila shabiki wa Kolo tutamgusa kwenye kila kiungo, iwe ni sikio utasikia, macho utaona, pua utanusa, yaani tutakugusa kila sehemu mpaka utaomba po. Wiki mbili hizi.
Ali, nimeona CD, mtu katengeneza CD ya 5-1.
Sasa ile CD kimsingi wamefanya makosa kwa sababu haki ya matangazo ipo Azam TV, wao ndio wana haki na ile michezo. Kwa hiyo ukitengeneza CD maana yake unaingilia haki za Azam TV. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tusherehekee kivyovyote, lakini tusitengeneze CD ambazo zina ile mechi, tutakuwa tunaharibu nguvu kubwa ambayo Azam wanaifanya kwenye michezo yetu. Ila sasa sisi Yanga tunafanya mazungumzo na Azam watukabidhi ile mechi. Tutakuwa tunachagua siku moja pale Jangwani, tutakwenda pia kuangalia marudio bukubuku.
Wenyewe tu.
Tunafunga pale big screen, alafu naendelea kutoa siri. Tutafunga big screen pale Jangwani kwenda kuangalia marudio ya goli 5 wiki inayokuja.
Kwa hiyo yaani hii 5G mtakuwa mnaifanya mara kwa mara.
Hatakiwa watu kusahau. Hawezi, unaona kusahau shehe?
Bwana.
Hawezi kusahau. Kwa hiyo tutafunga big screen pale, tutaangalia marudio siku hiyo rasmi.
Mwenyewe.
Unaoga, unapendeza, unakuja kuangalia marudio ya goli 5.